Naam, ni wasaha mwingine tena unakutana na mtaalamu wako wa tiba asili, yule bingwa wa huduma za kijamii kwa tiba asili, mwalimu wa mambo ya asili, msafisha nyota na mtabiri Maalim Shafii The Don. Karibu tena katika mfululizo wa darasa zenye mtizamo chanya kwa elimu ya viumbe vinavyoonekana na visivyoonekana. Darasa la leo litamzungumzia Jini Qareeen mwenye dhamana ya kumlinda mume au mke. Kwa maneno mengine tunaweza kusema ni mlinzi wa ndoa. Kwa mujibu wa tafiti yangu isiyo rasmi niliyofanya katika kanda ya Afrika ya Mashariki, kwa maneno kama vile Vikindu, vijiji vya Chaani, Sofala, Lamu na Chingwea, Kiwengwa, Mkwajuni, Malindi, Tumbatu, mkoa wa Kaskazini, Mji Mkongwe, Unguja, Tanga na Mombasa, nimebaini ndoa nyingi hutulizwa na Qareeen kwa wenye kujua namna ya kumtumia. Kabla ya kujifunza jini huyu mkali wa kuchapa viboko kwa wenye kutoka nje ya ndoa, iwe mume ama mke, tuangalie ndoa ni nini na kwa nini watu wanafunga ndoa. Ndoa ni muunganiko kati ya mwanaume na mwanamke walioamua kwa ridhaa yao wenyewe kuishi pamoja na kufuata taratibu za dini na sheria za nchi, huwa tunaitambua kama ni ndoa. Ndoa ina misingi yake, ingawa zipo jamii ndoa si ridhaa kabisa, bali ni lazima. Wapo mabinti wanaolazimishwa kuolewa kwa matakwa ya wazazi wao. Ndoa ni kitu cha ajabu sana. Ni maagano yanayounganisha udugu wa damu kwa pande mbili. Uzao mwema hutokea mara baada ya ndoa, na uzao usiofaa na ule wa kuzaa nje ya ndoa. Taratibu za ndoa, mwanaume hupewa nafasi ya kuwa kiongozi na mwanamke kuwa msaidizi. Ndoa ina vigezo vyake kiimani, si jambo la mchezo kama nilivyoelezea hapo awali. Ipo sehemu ya Kiswahili isemayo, kosea vyote usikosee kuoa ama kuolewa. Aina za ndoa kwa mujibu wa sheria zimegawanyika katika aina kuu mbili tu. Ndoa zinazotambulika na sheria ya ndoa Tanzania ni ndoa ya mke mmoja na mume mmoja na ndoa ya wake wengi. Ndoa hizo zinaweza kusheherekewa kufuatana na misingi na taratibu za kidini, kimila au kiserikali, kushuhudiwa na watu wasiopungua wawili na kusajiliwa kwa mujibu wa sheria. Yapo mengi ndoani. Nitaeleza kwa ndani katika darasa maalum la ndoa na tiba za magonjwa yatokanayo na msongo wa mawazo wenye msukumo wa migogoro ya ndoa. Ndoa ina ukomo wake. Ukomo wa ndoa ukoma kwa aina mbili. Ndoa inaweza kufikia ukomo kutokana na kifo, yaani wanandoa wote au mmoja anapofikwa na umauti, au ndoa kufika ukomo kwa uwepo wa talaka ambayo inaweza kutolewa mahakamani au mbele ya viongozi wa dini. Mara 10 ndoa ifike ukomo wa mipango ya Mungu na si talaka, ambapo sote tunaamini mambo mengi ndoani humsukuma mume kutoa talaka. Sababu zinazoweza kupelekea talaka kutolewa ni pamoja na sababu zinazopelekea au kuishawishi mahakama kuvunja ndoa: uzinzi kati ya wanandoa, yaani kuchepuka, ukatili kati ya wanandoa au watoto wa ndoa, dharau zilizokithiri dhidi ya mwenzi wako ndoani, vifungo vya jela, mfano mume kufungwa jela maisha. Pia magonjwa husababisha talaka kutokana na mwisho mwanandoa anapobadili dini, talaka inaweza kutoka. Jini Qareeen yeye anatambulika kama daktari au mwalimu wa ndoa. Hana huruma endapo utaweka nadhiri ya kumtumia. Umewahi kusikia mahala mtu ameenda katika nyumba za wageni na mchepuko kisha akaanza kulalamika ya kuwa anachapwa viboko? Umewahi kusikia mtu amechepuka kisha akajisemea mwenyewe kwa mkewe au mumewe? Na kubwa kabisa, umewahi kusikia mtu amelala na mchepuko kisha tupu zao zikanasa hadi waje kuzinguliwa ikiwa zongo hilo limewanasa? Tutakumbuka tukio la namna hii, fumanizi ya aina yake inayodaiwa kuwa ni fumanizi ya tego iliyotokea huko nchini Kenya na kuacha watu wengi mdomo wazi. Ilikuwa ni heka heka kweli, kiasi kwamba polisi wa Chewele, eneo la bunge la Kabuchai ndani ya mji wa Bungoma, walipata wakati mgumu kukabili umati uliotaka kuwaangamiza watu wawili waliofumaniwa wakila uroda katika danguro moja mjini Chewele. Uthibitisho wa kisayansi humeonekana ya kwamba fumanizi za Afrika ni za akili ya kisayansi ya mzungu. La, ni tiba asili bwana, kwa maana ya uwepo wa dawa fulani ya tego fulani kwa mke ama mume. Darasa la leo lazima liwe la moto kulingana na maudhui yake. Ndoa zinatesa sana, yaani zinatesa kweli kweli. Hakuna jambo linalouma kama fumanizi, mke amfumanie mume au mume amfumanie mke. Sigmund Freud, daktari wa neva wa Australia na mwanzilishi wa kliniki ya kutibu magonjwa ya kisaikolojia Kupitia mazungumzo kati ya mgonjwa na mwanasaikolojia, anasema 70% ya wagonjwa wa akili ni wanandoa walioachana kwa kesi za usaliti. Mtu hawezi amini kama mke wake mwenye kumpenda ule upendo wa dhati kabisa ana uwezo wa kumsaliti na akalitoa penzi nje ya ndoa. Shafii the Don anakuibia siri, huenda ulikuwa bado hujui kuhusu hili, lakini moja kati ya sababu nyingi zinazoweza kumshawishi mkeo achepuke inaweza kuwa ametokea kukupenda sana kupita kiasi. Wanawake wana huruma na moyo wa kupenda, na upendo wao huwa ni upendo wa kweli, yani ule upendo wa kulialia machozi kila wakati. Ni vigumu sana kuamini kama unaweza kusalitiwa na mpenzi wako. Mpenzi wa kukupenda kweli, upendo ule wa kutoka moyoni. Hapa nazungumzia mwanamke alienda kwa mwanaume kwa ridhaa yake bila hata kuvutwa na mali za mwanaume wake. Kinachotokea ni kitu ambacho kwa lugha ya Kiingereza hujulikana kama backup, ambayo huwa tairi la akiba kwenye gari. Wazungu husema alternative, yani ni mbadala au akiba ya kitu kingine endapo kwa bahati mbaya kile ulichonacho ukakikosa, basi unatumia kile cha ziada ama akiba. Si kwa nia mbaya, nasema akili ya mwanamke ni ndogo, ni kama watoto wadogo. Ndio maana mwanaume anatakiwa kuwa mlezi, unaepuka hasara mapema. Mwanamke anaweza kukusaliti tu kwa sababu upo bize kumtafutia yeye chakula. Sasa leo ndio tunaiangazia dawa ambayo ipo kwenye mfumo wa tarasimu kumtuliza mwanamke au mwanaume kwenye ndoa. Jinsi ya kuulinda mji wako. Zipo njia nyingi za kulinda mji kwa kumtuliza mke ama mume. Haina kigezo ama zuio lolote, ila utayari kwa mwanamke ama mwanaume mwenye kutaka kumtuliza ndani mwenzie ikiwa yeye hana utulivu, yani mchepukaji. Yani mke ana wanaume huko nje ila anataka mume atulie ndani, au mume ana vimada kibao ila anataka mke wake atulie ndani. Hii inawezekana na jini huyu ataanza na wewe mwenye kutumia ikiwa mwenyewe si mwaminifu. Kumpata jini huyu ni rahisi sana. Awali ya yote, nia ya kumpata lazima uwe na nia ya kupata na kummiliki. Bila nia hii kamwe hutompata. Ikiwa hatua ya mwanzo ni nia, basi hatua ya pili ni mchoro. Utachora picha ya umbo la mwanamke mwenye kichwa kisichokuwa na duara na mikono mirefu. Sio picha ya kutisha, maana watu wengi hudhani jini ni lazima atishe. Jini huyu ni mrembo katika majini wazuri, ukitaja hata watatu na huyu yumo. Chora picha hii kama kombe, kisha uisomee barahati mara 11, kisha utachanganya na dawa tatu maalum ambazo sitozitaja, kisha mpe anywe mumeo ama mke wako. Mara baada ya kunywa dawa hiyo utaona mabadiliko ndani ya nyumba. Kama mume au mke ni mchepukaji, ataanza kupata ndoto zitakazomwonyesha kitakachomtokea endapo atajaribu kufanya usaliti. Kama ni mtu mwenye kusema uongo, yani kama anaaga kwenda kazini kisha anaenda kwa kimada, itakuwa kila anapotaka kusema uongo basi anapata kigugumizi ama kushindwa kumalizia maneno ya uongo. Ukiona mkeo ama mume wako anakuelezea jambo kwa shida sana, yani kigugumizi na hofu havimuishi, ujue jini huyu anakupa ishara ya kuwa unapigwa kamba, ndugu yangu. Na kama anakuaga, ndio ujue anaelekea kwenye uzinzi ama usaliti wa aina nyingine, kama ule wa kutumia pesa za familia na wanawake ama wanaume wa nje. Mara baada ya ndoto hizo, dawa hii katika utendaji wake itakuwa ni kutoa adhabu. Mwanamke ama mwanaume akienda kuzini ama kuchepuka, basi atapata mapigo ya viboko na kiumbe kisichoonekana. Si viboko hivi vya kawaida ambavyo tumevizoea. La hasha, itakuwa ni viboko haswa ambavyo havivumiliki. Ni lazima mtu aliye kama mtoto mdogo. Mbali na kumtuliza mume ama mke, pia tarasimu hii inalinda mji dhidi ya wezi na wachawi. Mfano, wakazi wa Arusha ambao wanasumbuliwa na mtu anayefahamika kwa jina moja la Teleza, dawa hii ni kiboko kwake. Akiingia nyumba yenye tarasimu hii hatotoa mguu wake. Si yeye peke yake, bali atachapwa viboko na atawamsha wenye mji kutaka msaada. Jinsi ya kuwatega wezi na wachawi kwa kutumia tarasimu hii: weka chupa nyekundu, changanya na dawa maalum 7 zinazopatikana kwa Maalim Shafii the Don. Mchanganyo wa dawa hizo unahitaji damu ya mbuzi mweusi na wezi itakuwa ni historia kwako. Jambo ambalo litatokea linahitaji busara yako tu. Itakavyokuwa ni kwamba wezi na wachawi utakuwa ukiamka asubuhi na wakuta wamenasa mahali ambapo walikuwa wakijaribu kuingia.
Utakachotakiwa kufanya ni kuwaruhusu watoke na hawatarudia tena. Watu wengi wanakosa busara na kuwadhalilisha wezi na wachawi kwa kuwajazia watu. Si busara kabisa. Ukishamkamata muonye kisha mruhusu apae tu. Tarasimu hii haifanyi kazi mahala penye uchafu wa uzinifu. Utajuaje kama tarasimu hii imekubali ila huoni matokeo? Itakuwa mahala ambapo ndipo makazi yapo kuna uchafu. Utaona kama kuna mtoto mdogo anapiga mihayo mara nyingi japo halii. Au kama kuna mtu mwenye jini wa kupandisha atapanda na kulalamika kuwa sehemu ni chafu, jambo zuri linataka kufanyika. Sharti ya tarasimu hii, wakati wa kuichora chini kuwe na harufu ya udi au manukato mazuri nyumba nzima. Matokeo ya usaliti katika ndoa ni uvunjifu wa ndoa husika. Maalim Shafii ameandaa darasa hili ili kuisaidia umma kutumia ujuzi wa asili ili kuzuia magonjwa ya kuambukizwa kama vile ukimwi, mimba zisizotarajiwa, watoto mitaani na talaka zisizo na kichwa wala miguu. Ripoti yenye jina Maendeleo ya Wanawake 2019-2020 inasema familia katika ulimwengu unaobadilika. Ripoti hiyo iliyoandaliwa na shirika linaloshughulikia masuala ya wanawake la Umoja wa Mataifa UN Women imesema kuwa kwa ujumla theluthi moja ya kaya ni za wanandoa wanaoishi na familia, huku familia zinazojumuisha ndugu na jamaa ni asilimia 27, huku idadi kubwa ya asilimia 8 ya kaya za mzazi mmoja zikiwa zinaongozwa na wanawake. Hiyo asilimia 8 ya mzazi mmoja kwa sehemu kubwa inatokana na usaliti, yani uchepukaji katika familia. Familia hizo za mzazi mmoja zinazoongozwa na wanawake ni wale ambao wanahaha huku na kule kubadili kazi moja ama nyingine, wakila watoto na kufanya kazi za ndani bila malipo. Jini anayetokana na tarasimu hii maarufu kama jini Qareeen ni jini mwenye kupenda haki, hasa haki za watoto. Wazazi wengi hupigwa na viboko tofauti na wapenzi ama wanandoa ambao bado hawajapata watoto. Jini huyu ulinzi wake huwa ni wenye kutukuka katika mji wenye watoto na hupenda sana watoto. Mzazi akichepuka, jini huyu humchapa viboko bila kumsemesha, na akirudia tena basi humsemesha mzazi kwa kutaja majina ya watoto. Naomba nikukumbushe kuwa usiache kupata nakala ya kitabu chako kutoka kwa Maalim Shafii The Don kinachoitwa Tiba Asili, ili uweze kupata maarifa mengine ambayo hujawahi kuyapata darasani. Na pia unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Don_Shafineyz, na pia unaweza kumpigia simu Maalim Shafii The Don kupitia simu namba 0692 007575.